Magic Boy. Magic Boy. Usiku wa nyota Magic Boy. Magic Boy. Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla, sauti zisizojulikana zikamwita kwa jina.
Uko wapi mwale wa mwongozo wetu?
Mwale nimemkabidhi mtu anayestahili.
Mwache. Usimzuru kwa sababu yeye ndo anajua mwale uko wapi. Na yeye pekee ndo anayejua namna ya kuchukua au kumpa mtu.
Ngema. Wenzio wako break, wewe unafanya nini hapa?
Madam, kuna kazi namalizia.
Ah, sawa. Ngema. Ngema. Kwa una shida gani? Eh?
Sina shida yoyote.
Nilikwambia kama una njaa, nenda break na wenzio ukapate chakula. Kwani unaumwa?
Ah, nipo sawa.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, yaani jisikie kama upo nyumbani.
Kweli.
Baby, yule pale ni kaka yangu. Ni mgonjwa ambaye ndo naishi naye humu ndani.
Mama habari?
Hawezi kuitikia maana ni mgonjwa anaumwa. Kaka, huyu ni shemeji yako, yaani mpenzi wangu. Tuanze basi ndani baby.
Ah, sio tungepumzika kwanza pale.
Bwana, mimi nimekumiss sipendi bwana.
Ah, hey. Mama mtu mbona hivyo sana sana kama hivyo utaniua mtoto mwenzio bwana.
Jamani, sasa nakuwa nini? Yaani hapa ndo kwanza tumeingia. Bado sijakupa yote. Yaani bado sijakuonyesha.
Ah. Mama mtu utaniua leo.
Sasa sikia baby. Leo nataka nikuonyeshe mambo ya Kitanga. Yaani kama unayasikia juu juu, leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo Mtanga OG. Yaani nimekaa ndani wiki nzima nafundwa. Yaani leo nataka nikuonyeshe.
Habari kaka?
Ah, salama za kwako?
Mzima vipi hali?
Kwema, sijui wewe.
Salama. Naomba mboga. Poa tu.
Usiku wa nyota ulipowaka juu,
Na nyanya za 500.
sauti zisizojulikana zikamwita kwa jina.
Hii hapa.
Nyanya.
Ah, nyanya haitoshi dadangu.
Haitoshi hela.
Magic boy, magic boy, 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 magic.
Haya kakangu.
Magic boy, magic boy, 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 magic boy. Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla.
Mama,
Sauti zisizojulikana
nimefanya mazingaombwe kidogo.
kwa jina,
Kivipi?
Nyanya hizi hapa.
milima, misitu na bahari, kila mahali kuna siri. Adui wanapokuja kwa hasira, ujasiri wake.
Hujaacha tabia zako za uwizi mwanangu. Unarudia mambo yale yale mwanangu. Kwa nini unaniletea mambo ya ajabu? Unataka kuwa nani? Jambazi, mwizi, kibaka? Mbona unafanya vitu vya hatari wewe? Eti unataka kuwa nani? Nakuuliza wewe unataka kuwa nani?
Mama, hiyo ni mazingaombwe tu. Na haya yote nimefanya kwa ajili yako mama. Maana maisha tunaoishi hapa ni maisha magumu. Ndio maana nimefanya mazingaombwe.
Hata kama umefanya mazingaombwe leo umeweza, kesho watakushika watakuchoma moto. Alafu mimi ninabaki na nani? Nakuuliza wewe nabaki na nani? Unataka mimi niishi bila mtoto? Eti unataka mimi niishi bila mtoto? Hiyo tabia ukome. Unanisikia? Yaani ukijirudia nitakuwa mimi sio mama yako, utamtafuta mama yako kwingine. Umenielewa? Tumeelewana? Niangalie tu, jifanye kiburi. Rudia tena.
Boy, boy, magic boy.
Naomba unisamehe mume wangu. Nilikuwa niko busy kidogo. Alafu pia sikujua kama hujisaidia. Ngoja nikubadilishe.
Simsubiri kwanza. Mke wangu, hivi ndivyo tulivyokubaliana mimi na wewe tuje kuishi. Unadhani matendo yako unayoyafanya majirani wananichukuliaje mimi nje? Unanidhalilisha, nadhalilika. Nakuuliza.
Hapana mume wangu. Haya sio makubaliano yetu. Lakini pia hatujakubaliana yuko katika hali kama hiyo. Na chengine wewe ni mwanaume ambaye unatakiwa kupambana. Wewe upo katika hali kama hiyo. Atakayepambana mwingine nani? Humu ndani tuko mimi na wewe. Usipopambana wewe, inabidi nipambane mimi. Na mimi sina kazi. Sina biashara yoyote ya kuniingizia pesa. Nitafanya nini niweze kukusaidia? Kwa lazima nifanye hivi ili tuweze kula na mahitaji mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Inabidi mimi nipambane badala yako.
Sawa, mimi ndo natakiwa kupambana kwa sababu mimi ni mwanaume. Lakini kumbuka nimepooza mwili.
Sijapoza moyo mke wangu. Naumia. Najisikia vibaya. Unafanya vitu hadharani naona. Huyu wangapi unakuja naye? Anaahidi kukujengea nyumba nilojenga mwenyewe. 15,000 itakupeleka wapi mke wangu? Natamani ninyanyue hata kidole changu.
Basi mimi nimekuelewa. Ngoja basi nikubadilishe nguo.
Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla. Sauti zisizojulikana
Mwanangu, hicho unachokifanya unaona ni sahihi kwako? Kwa dunia ya sasa sio vizuri kuiba mwanangu. Mimi kama mama yako sipendezwi na hicho unachokifanya mwanangu. Najua ni maisha magumu. Unataka unisaidie mimi mama yako, lakini sio kwenye uwizi. Bora utafute kazi nyingine, lakini sio kuiba mwanangu. Umenielewa?
Magic Boy, shujaa wa leo, nguvu za ajabu ndani ya moyo, hakimbii hofu, hasalimu amri, anapigania haki kila siku. Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla. Sauti zisizojulikana zikamuita kwa jina, hatima ya
Eti unanidai fedha kwa lipi labda ulichokifanya? Alafu sikilize mwanamke, huna chochote kile. Labda kama hujui, na kama labda unaweza kuwachuna watu wengine sio mimi. Wewe mjinga mkubwa, na nilijua kutoka mwanzo huko. Alafu unajua, alafu sikiliza. Nataka nikwambie ukweli shemu. Kama wewe unakaa kwa kuwa unamtegemea huyu na pia hakuangalia, labda wewe unategemea kama huyu afanye kila kitu ili wewe upate chochote, si ndio? Lakini hapa hakuna kitu. Huyu ataisha kumchezea, hauwezi ukapata shemeji ambaye anaweza akakaa akamuoa ukaishi nayo, labda akakutunza vizuri. Umeshaelewa? Yaani wewe ishi utakavyoishi, huyu hamna kitu. Kama nakutukana bwana inaonekana kutukana, huyu hamna kitu huko ndani. Yaani kiufupi nataka nikwambie shemu, hapo umepata hasara, hamna kitu. Pumbavu.
Naomba unisaidie mume wangu. Mimi nimeumia, naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Stop! Simama hapo hapo, hakuna kutetemeka, hakuna nini. Ukiinama nchale ukinyanyuka nchale. Wewe chini unajiita ngema, eh? Wewe china ngema, wewe china ngema.
Mimi ndo ngema.
Asante, asante sana. Nashukuru nimekutana na wewe hapa. Sasa bwana ndogo, bwana ndogo, sipendi mambo yangu kuingiliana, eh? Kama unataka kuingilia wewe sema, lakini mambo yangu mimi kuingiliwa sitaki. Kwa nini unapenda mimi kunifuatilia fuatilia? Kwa nini? Eh? Nimekukosea kipi?
Mambo gani?
Unielewe, unielewe. Kwa hiyo unaleta jeuri, kiburi, fajuri, eh? Wewe, hu, hey, hu, mai, hu, shai, hu. Acha. Unapenda kunipandisha kichukari. Watu unaowasaidia wewe, unawajua ndugu zako. Mimi natengeneza. Eh? Mambo yangu naweka pale, wewe unaenda kuharibu, unatoa. Una akili chawa chawa wewe.
Nimemsaidia nani?
Unjue, umechawe wewe, kama ulivyokoma kwenye tumbo ya mama yako. Sipendi. Kama unataka kunijua Babu Jaba sura yangu ikoje, utakuonyesha.
Aba mimi sikuelewi.
Unielewe, unielewe, unataka wewe au sio? Wewe angalia, ona hii hapa. Iraki hiyo. Hiyo ndio mimi wazee wanasema Iraki haipendaga mia hiyo. Wewe ndio nielewi, wewe nchea, unajifanya 4 5 sijui 3 2 nini? Poa, tutaona na mimi na wewe. Kama wewe nani, mimi ndo Babu Jaba na mimi ndo kila kitu. Wewe nakupiga komoa moja tu. Potelea potelea mbele huko. Wewe kenge wewe. Chekea mimi wewe. Sawa poa, haina noma. Odi.
Karibu. Oh, karibu mzee wangu.
Wewe ndo mama Ngema?
Ndio mimi ndio.
Ndo wewe.
Karibu mzee wangu.
Kakaribia.
Karibu.
Chacha, nimekuja hapa mguu, nimekanyaga mguu wangu kwenye mji huu, nina jambo langu. Mwanangu Ngema, nakuomba mwambie akome, akome, akome kama alivyozaliwa kwenye tumbo la mama yake, akanyonya ziwa la mama yake, na kuheshimu wewe hivyo, na mimi niheshimu hivyo hivyo. Sipendi ukorofi na watoto wadogo wadogo.
Samahani mzee wangu. Ningependa kujua amefanya nini?
Afanya nini? Nataka kujua eh?
Ndio.
Sasa jamani, nimekuja. Mwanao anafanya mambo ambayo mimi yani nikimtekea tekea atakuja kuniua, atakuja kunimaliza.
Ndio maana nimekuuliza amefanya nini?
Anaingilia mambo yangu. Kila kitu nachokifanya mie, yeye anakuja na vuruga vuruga, ananiingilia hivi, anaongea hivi. Sio kuniingilia maanisha kama kuniingilia maanisha maanisha. Mambo yangu anatengua tengua. Chacha, mimi sio mkunguri. Unanijua? Eh? Eh? Babu Jaba unanijua? Mwambie Kipendi uko wapi?
Nimekuelewa mzee wangu. Yule ni mtoto haelewi chochote. Hivyo naomba umsamehe. Namuombea mimi msamaha kama mama yake. Na kuomba umsamehe.
Aga.
Samahani lakini mzee wangu.
Tena mwambie mpaka nitaemia nimekuja hapa nimekasirika mno. Kama nataka mimi niwe baba yake, basi aseme kinyi nimiliki mzigo au nyenye nchuli nenda chooni nakuja kama baba chama kama baba babu au baba nani ananiheshimu kaka nchuli namiliki tu
Sasa sikia mzee wangu. Huko unakwenda ni mbali. Mimi nimekuelewa, nitakuja kuongea naye, yule ni mtoto wangu. Na kuomba msamaha kwa niaba ya mwanangu. Umsamehe, yule ni mtoto haelewi chochote. Msamehe tu.
Na kwa ajili yako, yani ingekuwa nimekuta hapa ingekuwa mambo mengine, ila wewe umenipotapota, maneno yako laini yamepita kwenye kamera hapa, amechika kwenye mtima, nimekusamehe. Sawa?
Huko nakwenda siko sasa. Mimi nimekuelewa, nitaongea naye, yule ni mwanangu.
Mwambie.
Samahani lakini.
Sawa.
Karibu tena.
Nikaribia kweli? Kama ukaribia nitakaribia. Chukaelewa wewe. Haya, mwambie huko ni huko.
Huko ulikotoka.
Huko.
Usiku wa nyota ulipowaka juu, mlango wa siri ukafunguka ghafla. Sauti zisizojulikana zikamuita kwa jina, hatima yake ikabadilika milele.
Simama hapo. Kwani wewe mwanangu una shida gani? Eti una shida gani? Si nilikukataza wewe kwa masuala ya kugombana na watu huko. Haya, huyo mzee mmegombana naye nini huko? Eti umegombana naye nini? Kwani wewe mwanangu unataka mimi niishije na watu hapa mtaani? Wanione mimi mbaya au? Mazingaombwe yako huo unafanyia hapa nyumbani, sio unafanyia hadi mtaani. Haya, huyo mzee umemfanya nini? Nakuuliza, huyo mzee umemfanya nini huko?
Mzee gani mama?
Mzee gani? Mzee Jaba.